Wahitimu wa kidato cha sita wametakiwa kutumia elimu waliyoipata kama nyenzo ya kujiletea maendeleo binafsi na kuchangia maendeleo ya taifa kwa ujumla. Wito huo umetolewa na Waziri wa Kazi na Uwekezaji Sharif Ali Sharif katika mahafali ya kidato cha sita skuli ya Lumumba yaliyofanyika katika ukumbi wa skuli ya Lumumba mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri Sharifu amesema kuwa elimu ni msingi muhimu wa mafanikio na kwamba vijana wanapaswa kuitumia vyema kwa kuendelea na masomo yao ya juu, kujiajiri pamoja na kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Aidha, aliwahimiza kuendelea na masomo ya juu na kujiepusha na vitendo vinavyoweza kuharibu mustakabali wao.
Mimi ni furaha kubwa sana na mmenipa heshima kubwa sana kukaribishwa kuja hapa kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo najihisi niko nyumbani sana. Watanisamehe walioniandikia hii speech jamani. Nataka nitoe ya katika kitu ambacho nataka niwaambie wahitimu, na ndio maana nikasema muje hapa, na walio nje na hakika wananisikia. Leo furahi unapofurahi, sherehekea unaposherehekea, tamba unapotamba, Division 1, kila kitu. Nikupe taarifa, bado hujafika. Nikupe taarifa, bado hujafika. Na ndio maana nikataka mje humu ndani, kwa sababu shughuli inaanza sasa. Tunachokihitaji kwenu nyie, tuambiwe mtu ana digrii ya kwanza, tuambiwe mtu ana digrii ya pili, tuambiwe mtu ni ana PhD, tuambiwe mtu anakuwa profesa siku moja, kwa sababu nyinyi ndio ambao mtakaokuja kuiongoza nchi hii. Mama Samia mnajua alipitia wapi? Hamjui? Lumumba, siku zile tulikuwa tunaita Lumumba College, nakumbuka eh? Hii shule ndiyo aliyopita Mama Samia. Na leo ni nani? Kwani kuna ajabu leo nyie kati yenu kuna siku akawa rais kutoka hapa? Si tumepata mawaziri hapa? Mmewaona? Kwa hiyo marais wametoka hapa, mawaziri wametoka hapa. Hii ni, kuna mtu alisema ni house of talent, lakini mimi niseme kitu chengine zaidi ya hicho. This is center of excellence, kwa sababu inatoa watu wenye vipaji vya hali ya juu, watu ambao wana dhamana ya nchi yetu, watu ambao wanafahamu mambo. Kwa hivyo na nyinyi nimekuiteni humu ndani ili kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri zaidi na mna raha nyinyi wenzangu. Sisi tulikuwa hatuna dijitali hapa. Sisi ilikuwa Mwalimu Jokate unatoka pale unaingia humu ndani ya nini la mtihani hili, una ile calculator. Zamani calculator ilikuwa ni jambo kubwa sana, unaambiwa iache kule. Mwalimu Jokate unakumbuka? Calculator ilikuwa hairuhusiwi kuingia nayo ndani. Sasa nyinyi mmepata bahati, tuko kwenye digital world, kila kitu touch of a button tayari unacho. Kwa hiyo jitahidini kusoma zaidi na zaidi. Nakwambieni tena, nataka myakumbuke hayo kila mkikaa mkisherehekea huko nje, bado hamjafika. Tunataka mfike juu zaidi. Sawa?
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa skuli ya Lumumba, Musa Hassan Musa,
Fursa kuwashukuru sana wote tuliohudhuria katika shughuli hii. Nianze na walimu wangu kwa ushirikiano ambao mnanipa. Kama si ushirikiano, mheshimiwa asingenisimamisha hapa na wazazi wakaja kunitunza, lakini ushirikiano mkubwa sana. Walimu wa skuli hii mheshimiwa, hawalali, wanafanya kazi masaa 24, hawana Jumamosi, hawana Jumapili. Leo asubuhi wakati tunaingia hapa tunashughulika na shughuli hii, nilimwona mwalimu Abduli amekamata madaftari, tafsiri yake alifundisha kabla ya kuja kwenye shughuli. Lakini asubuhi nilimwona mwalimu mwingine anafundisha wanafunzi wa form 2 kabla ya shughuli hii, na hao walimu walilala hapa.
Akiwemo Mwalimu Rajabu pale jana alikuwepo hapa usiku. Masaa 24 wanafanya kazi. Hongereni sana walimu wangu. Niwashukuru sana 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 mheshimiwa wazazi wa skuli ya Lumumba kwa kujitoa kwao. Kuna wazazi watoto wao hawanasoma hapa kuanzia form 1 mpaka form 6, lakini hawajawahi kumiss mkutano wa wazazi hata mmoja. Tokea hatuwafahamu majina yao mpaka tumekuwa ndugu katika ulezi wa watoto hao. Na kuna wengine hapo katikati tu huanguka wakaambiwa rejea darasa, wanafika miaka 7, lakini wanaonga mkono mpaka hii sherehe umeona hapa leo imefana sana, kwa sababu waliopitia alikuwa ni magumu sana, ndani yake alikuwa na stress. Anaambiwa ukifeli hapa wanakwenda wapi? Wanajua. Lakini washukuru vile vile kuna basa, kuna matrons wanaolea hawa watoto. Mheshimiwa, watoto hawa wanapata chakula cha asubuhi, mchana na jioni. Lakini inawezekana ikawa mtu nyumbani kwake chakula kinaungua, lakini hapa hakijawahi kuungua. Kinaliwa tena kitamu sana, kwa moyo wao wa kujitolea mzuri sana.
Akisoma risala kwa niaba ya wanafunzi wenzao, mwanafunzi wa skuli hiyo Isra Ali Hussein amesema kuwa katika kipindi chote cha masomo amejifunza katika mazingira bora na kupata malezi ya maadili yaliyowajengea uwezo wa kulitumikia taifa.
Tunasimama mbele yenu tukiwa tumekomaa kitaaluma na kimaadili, tukiwa tayari kujiunga na vyuo vikuu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania na kuendelea kuitumikia jamii na taifa letu kwa maarifa na ujuzi tuliopata. Tunatoa shukrani za dhati kwa uongozi wa skuli ya sekondari Lumumba chini ya mwalimu mkuu wetu Mwalimu Musa Hassan Musa, ambaye kwa uongozi wake imara ameendelea kuipeleka skuli yetu katika viwango vya juu vya bora wa elimu. Tunawashukuru pia wasaidizi wake mahiri Bi Mkubwa Ali Muhammad, Bi Pili Ali Hamadi na Mwalimu Salum Hamad Juma, pamoja na walimu wote, wafanyakazi, wazazi, walezi na wadau wote wa elimu waliochangia mafanikio yetu kwa namna mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wahitimu pamoja na familia ya skuli ya Lumumba tunatambua kwa bado tuna jukumu kubwa la kuhakikisha skuli yetu inaendelea kufanya vizuri zaidi na kujiweka katika ushindani wa kitaifa kwa lengo la kuingia miongoni mwa skuli bora nchini Tanzania katika matokeo ya kidato cha 4 na kidato cha 6. Tunajivunia mafanikio makubwa ambayo skuli yetu imeendelea kuyapata katika miaka ya hivi karibuni, hususan kuongezeka kwa kiwango cha ufaulu na maendeleo katika nyanja mbalimbali za kitaaluma. Mafanikio haya ni matokeo ya ushirikiano madhubuti kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, walimu, wazazi, walezi, wafanyakazi na wadau wote wa elimu. Kwa namna ya pekee, tunatoa shukrani zetu kwa dhati kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa juhudi kubwa anazoendelea kuzifanya katika kuimarisha sekta ya elimu, kuboresha mazingira ya kujifunzia na kujifundishia na kuwajenga vijana wa Zanzibar mustakabali bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapoondoka hapa leo tunaahidi kuendelea kuwa mabalozi wazuri wa skuli ya Lumumba, kuwa raia wema, waadilifu, wazalendo na wenye kuipenda nchi yetu. Tutatumia elimu tuliyopata kama nyenzo ya kuleta maendeleo kwa familia zetu, jamii yetu na taifa letu kwa ujumla.
Kwa upande wake, mkuu wa taaluma ya skuli ya Lumumba Sekondari, Makame Khamis Makame, akisoma risala kwa niaba ya walimu amesema kuwa skuli hiyo imeendelea kupata mafanikio mbalimbali ikiwemo kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi, jambo linalotokana na juhudi kubwa za walimu katika kufundisha.
Hayo ni skuli imeendelea kufanya vizuri katika nyanja ya taaluma, jambo linaloonyesha juhudi za dhati za walimu, ushirikiano wa wazazi na bidii ya wanafunzi wetu. Kwa upande wa kidato cha pili 2025 mwaka jana, Tulikuwa tuna wanafunzi 163 na wanafunzi wote hao walifaulu kwa kupata division 1. Tupige makofi jamani. Katika wanafunzi hao 163 wa kidato cha pili mwaka jana, wanafunzi 101 walikuwa na wanafunzi wa kike na wanafunzi 62 walikuwa na wanafunzi wa kiume. Matokeo haya yanaonyesha kuwa ni msingi wa elimu unaendelea kujengwa na kwa ubora na usawa wa kijinsia unaendelea kuimarika. Kwa matokeo ya kidato cha 4 2025 mwaka jana, jumla ya wanafunzi wote walikuwa na wanafunzi 100, na katika wanafunzi hao wanafunzi wote walipata division 1 isipokuwa wanafunzi wawili. Katika hao wanafunzi 98 ambao walipata division 1, wanafunzi 30 walikuwa na wanafunzi wa kiume na wanafunzi 68 walikuwa na wanafunzi wa kike. Aidha, katika kidato cha sita 2025 jumla ya wanafunzi 177 walifanya mtihani, ambapo 75 walifaulu kwa kupata daraja la kwanza, I mean division 1, wanafunzi 84 walipata daraja la pili na wanafunzi 18 walipata daraja la tatu. Matokeo haya yanaakisi mwelekeo mzuri wa skuli yetu katika kuandaa wanafunzi kwa ajili ya kupata umahiri, yani competence, na fursa za elimu ya juu zitakazowezesha kuwa tayari kwa ajili ya soko la ajira. Pamoja na matokeo haya, sisi walimu, wafanyakazi na wanafunzi wa skuli ya Lumumba tunatambua kuwa bado tuna deni kubwa kwa nchi yetu la kuhakikisha kuwa skuli yetu inafaulisha wanafunzi wote kwa ufaulu wa daraja la kwanza na inaingia katika ushindani wa kweli na hatimaye kuwa miongoni mwa skuli 10 bora za Tanzania kwa wanafunzi wa kidato cha 4 pamoja na wanafunzi wa kidato cha 6. Tunakuahidi Mheshimiwa Waziri kuwa tupo tayari kutafsiri kwa vitendo agizo la Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi la kutaka kuwepo na ushindani wa kweli miongoni mwa skuli za Zanzibar. Tunajipanga vizuri zaidi na kuweka mikakati imara, na kwa ushirikiano mzuri tunaopata kutoka serikali kupitia Wizara ya Elimu na wadau wengine, tunaamini hili linawezekana. Ndugu mgeni rasmi.
Naye Madam Zuhura Juma Ali akizungumza kwa niaba ya Taasisi ya Sayansi na Teknolojia Karume amewataka wahitimu kuendelea kujifunza kwa maadili, kudumisha nidhamu na kutumia vipaji vyao kwa manufaa ya jamii na taifa kwa ujumla.
Napenda kukuhimizeni kuwa endeleeni kujifunza kwa bidii, kuwa na nidhamu, kuwa na maadili mazuri na kutumia vipaji vyenu kwa manufaa ya jamii na taifa kwa jumla. Kuweni wazalendo wenye kupenda nchi yenu, dumisheni amani na jiepusheni na vitendo ambavyo vitaleta dhara kwa taifa. Kwa wazazi na walezi, tunawashukuru kwa uwekezaji mkubwa mliofanya kwa watoto wenu. Tunaomba muendelee kuwaunga mkono wanapojiandaa na kujiunga elimu ya juu ili kutimiza ndoto zao. Mimi mwenyewe nikiwa miongoni mwa wahitimu waliosoma masomo ya sayansi combination ya PCM katika skuli hii hii ya Lumumba, najivunia kuwa engineer in electronics and telecommunication, ambapo kwa sasa nimekuwa mkufunzi na pia ni kiongozi katika taasisi yetu ya Karume.
Mahafali hayo yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali, walimu, wazazi na wanafunzi, ambapo wahitimu walitunukiwa vyeti vya kuhitimu masomo yao ya kidato cha sita. Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.